Ila kivuli cha arshi ya Allah. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Jua imeteremshwa, watu wamefufuliwa uchi wa kuzaliwa, mguu chuma, hakuna mwenye viatu, wanaume wameregelea katika asili yao, hakuna alopashwa tahara. Hakadha kama thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyothibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wanatokwa na majasho, kila mmoja anaogelea kwenye jasho lake, kila mmoja kulingana na madhambi yake na makosa yake. Kuna wale ambao kwamba majasho yao yamewafikia kwenye makongo ya miguu, macho ya miguu, wengine kwenye magoti, wengine kwenye kiuno, wengine kwenye kifua, wengine imemfikia kwenye uso wake, wengine wanazama hasa katika majasho yao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbi. Bali wengine wako chini ya kivuli cha arshi ya Allah, siku ambayo kwamba hakuna kivuli ila kivuli cha arshi ya Allah. Mmoja katika hao watu wenye sifa saba akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na majumba ya Allah. Yuko nje lakini moyo wake anaangalia, aiwa, nyakati za swala zimewadia. Yuko nje lakini haimshughulishi biashara na dunia, akasahau utajo wa Allah. Wangapi ambao kwamba tunaswali tunavyotaka sisi, dunia ikituvuta tunasahau maamrisho ya Allah. Wangapi ambao kwamba tunaswali kwa msimu, dunia imeniwacha, wacha nirudi msikitini, dunia imenikabili na msahau Allah. Lakini hawa watu ambao kwamba warajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na majumba ya Allah, hawa ndio walosifiwa na Allah, rijalun la tulhihim.